Kuhusu issue ya Valentine, hiyo ni juu yako mwenyewe, lakini kile ambacho kinaendelea ni watu wanaenjoy Valentine Day. Sasa wewe umeshapokea Valentine yoyote ama bado upo upo tu? Kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, baada ya kutamba na ngoma yake mpya Yanatulizana, imeendelea kufanya vizuri zaidi kwenye digital platform zote kabisa. Lakini sasa amekuja na ujumbe wa Valentine hapa ukielekea moja kwa moja kwa mashabiki zake pamoja na bidada Zuchu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video yake ambayo inaenda kwa jina la Natulizana, ikielezea kila kitu ambacho kinaendelea na kuweza kuandika caption heavy na nzito pale kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Kupitia ukurasa wa Instagram ameandikaje Diamond Platnumz? Kwa karibu sana niweze kujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata update na taarifa nyingi zaidi kama hizi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi Lukana Uji, kijana msimuliaji, welcome to the show mabibi na mabwana, na hii hapa inamalizika kama hivyo. Karibu sana. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi ameweza kushare kuonyesha feelings zake kwa mashabiki zake, kuwashukuru kwa kile ambacho ameweza kukifanya na pia kuweza kuandika ujumbe wa Valentine. Kama inavyojulikana, leo ni Februari 14 ya mwaka 2026. Ikumbuke kwamba kila Februari ya kila mwaka, Februari 14, basi huwa ni siku ya wapendanao duniani. Sasa hiki ambacho kimekuja kutokea, Diamond ameachia track yake Anatulizana, hii imededicatiwa moja kwa moja kwa wale ambao wanapendana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao watu wameweza kutafakari kidogo, na pia ikiwa congratulations kwa wanaume wengi zaidi ambao walikuwa wanafuatilia hii game kwa muda mrefu sana. Ngoja nikusomee kwa kile ambacho ameweza kukiandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond kaandika kama hivi: katika siku hii ya Valentine, kwa niaba ya wanaume wenzangu nimeagizwa kuambia kuwa kuspoiliana ni kwa pande zote mbili, lakini pia wamesema kuwa zawadi ya kupeana boxer na vesti wamezichoka. Tunataka zawadi za kishindo. Shukran nawasilisha. Kwa maana ujumbe moja kwa moja ameweza kuagizwa na wanaume wenzake wakina sisi hapa. Tunataka zawadi ambazo zimeshiba kidogo, tushatoka vile zile zawadi zenu za vest, I don't know what, lakini tunataka kitu ambacho kipo heavy kweli kweli. Sasa watu wamekuja kucomment kupitia ukurasa wa Instagram pale kwenye ile post kupitia comment section, na wengi wamekuja kupongeza. Kwa hivi kuna hoja mambo ni mtangazaji pia Mido Simba ameweza kuandika kuwa asante mwenyekiti kwa kuwasilisha. Kuna Zenji Trending anaandika shemeji tuahidi hii ndio nyimbo ya mwisho na kuanzia leo hautotoa tena nyimbo, mtusamee mpaka ishe Ramadhani. Kama umekubaliana na hii gonga like hapa. JD anasema kwamba asante Big Kikao, umewasilisha vema zaidi. Mamake na Diamond Platnumz ameweza kuweka emoji za kucheka tu peke yake, wakina Aristotle emoji nyingi ni za kucheka, emoji za love na emoji zingine za makopa kopa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Na Tulizana inafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii na bado mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Hii hapa ni Dulcan TV, lakini wewe vipi, tayari ushapokea zawadi yoyote ama ndo bado unaendelea kusikilizia? Diamond ishawasilisha kwamba tunataka zawadi heavy namna hii, hatutaki vile vizawadi vyenu vya vest only. Welcome to the show. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, basi bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Dulcan Uji ndio jina langu, follow pale Instagram, mentor follow back.